Yaani inaniuma sana. Mimi kama mzazi, mimi kama mkuu wenu wa wilaya. Wazazi mnatenda kosa kubwa sana. Mtoto wako amepata ujauzito, amekatiza ndoto zake za kupata elimu. Mzazi unapewa kitu kidogo na mtu aliyempa mimba, unakubaliana, mnamalizana. Na mnawafundisha hawa watoto wanaopata mimba. Wakipelekwa huko kutoa ushahidi, anasema simjui aliyenipa mimba. Umeshachukua kitu kidogo. Hili jambo silitaki kwenye wilaya yangu. Wazazi wote wote ambao watoto wao walipata ujauzito na wamemalizana, hao watu wote wakamatwe, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Mmetenda kosa, mmewanyima haki watoto ya kusoma. Wale ni wabakaji, na mbakaji anatakiwa achukuliwe hatua. Kifungo ni miaka mingapi? Mmekaa na wabakaji, sasa nyinyi ndio mtaenda kunani, mtaenda badala yake. Sisi wanawake tunakaa na watoto matumboni miezi 9. Mtoto anakuja kupata mimba kirahisi namna hii, afu tunanyamaza kweli? Bendera, Mheshimiwa Diwani, tutafika kweli? Haiwezekani, kwa sababu wabakaji wapo, wazazi mmeamua kuwaficha. Sasa tutaanza na nyinyi, mtatupa ushahidi, vinginevyo mtuletee wabakaji wa hao watoto. Sawa eh? Nyinyi mtakuwa salama. Lakini kama ulipokea kitu kidogo, wewe na huyo mbakaji, sheria ni msumeno, inakata kote kuwili.